Hai peke yako unastahili Mungu wetu uliye mwaminifu, uliye mwenye haki, uliye mwenye nguvu. Tazama ni saa ya pekee Jehova iliyokubalika machoni pako, watoto wako waliojizuisha ndani ya sherehe ya kumwaga mtoto wetu mahali hapa Jehova. Achilia kusudi lako ndani ya siku ya leo Jehova. Tazama mtumishi wako amesimama mbele Jehova kwa ajili ya kufungua hiki kipindi. Achilia kusudi lako Roho Mtakatifu juu ya muda huu na masaa na majira haya. Katawale mahali hapa Jehova, jile simba vita. Tunakataa kila mipango na kila ratiba za adui shetani zikaribike kwa damu ya Yesu aliye hai, bali baraka zako Mungu zikaende kumiminika katika mji huu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii ni sikukuu ya mtu. Hata sijui mimi na wewe umechagua fungu gani? Wengine wanachagua kulia, wengine kushoto, hivyo hivyo ni safari moja hiyo hiyo. Naomba neno ambalo tutasimama nalo lipo kwenye Mwanzo 2:18. Nalo linasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu.
Haya, bibi harusi mtarajiwa anaingia.
Yesu, Yesu,
Haya, Twende, twende, twende,
oh, namuona Yesu,
twende.
oh, namuona Baba, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Mungu, oh, namuona Mungu, namuona Baba, namuona Yesu, oh, naziona nguvu zake, oh, nauona mkono.
Tunaendelea, naomba wazazi wa bibi harusi mtarajiwa waje huku mbele. Wazazi wa bibi harusi mtarajiwa waingie hapa mbele, waje DJ tupe. Wazazi wa bibi harusi mtarajiwa.
Unasikia nguvu zake Mungu, oh, nasikia uwepo wake hapa, oh, namuona Yesu yuko hapa, oh, namuona Yesu yuko hapa, oh, nasikia manukato ya Mungu, oh, nasikia nguvu zake.
Tunasalimia. Lakini na wenyewe kutileta na waziangazi. Na mimi kutileta na waziangazi. Maka wao kwa kutia tu waziangazi watuibilwe. Haya. Wao batalukusoze pano hawaje waponye. Sakaya waziangazi, muje mponye waziangazi. Ngalaponye waziangazi. Vijana yeye kuponia. Vijana yeye. Omo popo mkoraga bya mwisho pano. Wamama kaponie. Kaponie wamama.
Sasa
Benadi mwa vijana yeye. Wameanza kusalimia vijana yeye. Yes. Tunaendelea kusalimia. Wewe unapitia wewe. Tunaendelea kusalimia, unasalimiwa alafu unaenda. Tunasalimia. Wanasalimia.
Picha mwenye picha semaje?
Wanasalimia. DJ, mwe tukuponi. Yes. Haya.
Murume. Kwa hiyo bibi harusi mtarajiwa, utaenda utafute bwana wako mtarajiwa alipo, alafu naongozana nao taratibu taratibu taratibu, unaenda kuwakalisha sehemu ulioandaa wewe. Walete, walete, walete DJ, walete DJ. Anaenda kutafuta bwana harusi wake. Bwana harusi wake mtarajiwa. Haya mambo mazuri haya. Taratibu. Anawagawia kama vitu kule. Anawagawia kama vitu kule kwa ishara ya upendo. Anawagawia wazazi, anawagawia, anagawa, anagawa. Anagawa, anagawa vitu. Anagawa vitu. DJ, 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 DJ. DJ anagawa vitu, anagawa vitu. Anagawa vitu, yani hii ajabu ajabu. Anagawa vitu kabla hajaenda kumleta bwana wake, anawagawia, yani ile waliange kunoa hawakage. Anawagawia. Anawagawia. Anawagawia, usije ukamsahau hata MC usije ukamsahau. Anawagawia. Anawagawia, kuna vitu anawagawia. Anawagawia, endelea kuwagawia. MC naye anapokea tuwili. Nashukuru. Nashukuru. Asante sana. Kazi ya ajabu hiyo. Wakati huo anaenda kumtafuta bwana wake mtarajiwa. Bwana wake mtarajiwa anatafuta amkute wapi, alafu anagawa vitu njiani. Yaani anagawa vitu njiani.
Jamani, jamani. Akunusha kaka bwana.
Naomba nafasi hapa kwanza. Naomba nafasi hapa kwanza. Wamama, watengaji. Yes, taratibu wanakuja.
Nimeandaa zawadi hii ndogo sana ambayo ni ishara ya upendo na amani katika ndoa yetu. Hii zawadi itakuwa kiongozi katika maisha yetu yote. Pia wakati ambapo mimi nikiwa jikoni itakuwa inakusaidia unasoma taratibu. Naomba uipokee Ikawe kiongozi wa maisha yetu yote.
Asante, asante, asante. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele, havitoshi, havitoshi. Ni sana. Vigelegele, vigelegele. No, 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 no. Basi wakati huu mama DJ wakati anakuja bwana bibi harusi mtarajiwa kuchukua maiki ili atambulishe wazazi, sijui wajukuu, sielewi. Atatambulisha hapa mbele, alafu baadaye atamkabidhi bwana harusi mtarajiwa, naye atatambulisha ugeni alioongozana nao, kisha tutaangalia utaratibu utakavyoendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mchumba wangu, mume wangu mtarajiwa. Naomba asimame. Anaitwa Samora Joseph Humora. Napenda kumtambulisha babangu mzazi, naomba asimame. Napenda kumtambulisha mama yangu mzazi, naomba asimame. Napenda kumtambulisha mama mdogo wangu mzazi, naomba asimame. Naomba wakae. Napenda kuwatambulisha shangazi zangu wote, naomba wapunge mikono walipo. Napenda kuwatambulisha baba zangu wote wadogo wasimame popote walipo. Napenda kuwatambulisha kaka zangu wote, naomba wapunge mikono walipo. Napenda kuwatambulisha dada zangu wote, naomba wapunge mikono walipo. Wanashilinga wote ni ndugu zangu, naomba mpunge mikono mwasalimie wageni. Kipekee napenda kumtambulisha anti yangu ametoka KK ambaye amesimamia mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda ni ugeni ulioongozana nao. Kwanza kabisa naomba nimtambulishe babangu mzazi, anaitwa Joseph Chagu Homola. Naomba asimame. Pia naomba nimtambulishe mjomba wangu anaitwa Mwambande, naomba asimame. Pia naomba nimalizie kumtambulisha rafiki yangu niliongozana naye ambaye ni rafiki yangu toka tukiwa tunasoma, naomba asimame. Basi naishia hapo, asanteni.
Sijamtambulisha, nimemuunganisha kwa mama mdogo. Huyu ni mama mdogo wangu, pia ni best man wangu, amenisimamia.
Bibi harusi mtarajiwa anaenda kutoa zawadi kwa wazazi wake. Anaenda kutoa zawadi kwa wazazi wake. Naomba DJ wakati anajia.
Mwesa sumuka uwo muwerire umwana kurondea sauti kama.
Shukrani ambayo haijachukua nafasi hata kidogo ambayo mmenilea. Nashukuru sana kwa malezi yenu. Mungu aendelee kuwabariki. Nawapenda.
Sasa zawadi
Lakini alitangulia mbele ya haki. Ila baada ya yeye kuna watu ambao walichukua nafasi ya kunilea na kuniendeleza kimasomo. Naomba kaka Furaha na mke wako,
DJ, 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 wasogea hao, wasogea hao haraka sana.
Sijakuelewa kwa mfumo ulionipa mimi sijakuelewa.
sikutegemea kama mngenisaidia hivi, ila Mungu atawalipa, siwezi kuwalipa. Naomba hiki kichache ambacho nimeandaa mkipokee kwa upendo.
Ikalishwe vizuri. Na nenda juu kwa juu tu. Ah. Ehe. Haya sasa wanakwenda taratibu. Taratibu. Ehe. Wanapandisha. Ha, kwa heshima na taadhima kabisa. Wazazi anatakiwa wapokee hiyo. Hey. Twende sasa. Eyo. Ndaga. Wakutuka gone. Ah. Asante sana. Asante sana. Baada we. Ugorokesh. Twende. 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 Taratibu. Taratibu. Auka. Hey. Twende sasa. Ehe. Kwa heshima na taadhima wanapokea zawadi hiyo kutoka kwa mkamwana. Ah, wanapiga tiki za chini chini kwamba tumempata kimwana. Jamani, ana tabia nzuri, simemwona tu jamani. Ametembelea kwa magoti mpaka hapo kuonyesha kabisa nidhamu, amefundwa vyema. Jamani, makofi na vigelegele tafadhali, makutano mwe. Asante sana, asante sana. GRACE, kazi kwako mama. Chukua kisu. Sasa hapo. Ehe. Ya. Ehe, shusha taratibu. Hilo ni zoezi, uko zoezini hapo. Siku ile yenyewe ndio itakuwa siku husika. Unafanya zoezi hapo mama. Twende. Hey. Mtanza wenyewe. Mtanza wenyewe. Atangulie. Haya. Jamani, sasa hapo unachukulia ndio unamlisha ndio yule sasa. Chukulia ndio unamlisha ndio yule sasa. Hebu nione utakapomlisha siku ile. Twende. Shuka taratibu. Hebu shika kifua sasa jamani. Shikeni. Ehe. Shuka taratibu. Ehe. Haya. Baada ya zoezi hilo nitaomba mtakaa pembeni.
Bwana hebu wanyanyue studio. Tena. Mazoezi lilivyoendelea, ninyi mtachukua hiyo keki, naomba mlishane, ili ni zoezi tu. Mnachukua ni mazoezi kwa ajili ya siku ile. Sasa nao unachukua zoezi. Fikiria sasa ndio unamlisha yule kule nyuma. Hebu jaribisha. Meza kwanza, sije kana nini kwanza, sije kukosea. Meza kwanza. Hebu imungunye mungunye vizuri hiyo. Haya basi. Sasa kunakuwa na mipaka kidogo. Nitaomba sasa itakuwa nizamu. Pamoja kwamba amepewa wazazi jamani, lakini lazima Grace utawalisha hata wazazi hata kidogo jamani. Kwamba ni wasionje hata kidogo. Pamoja kwamba mmewapa, lakini lazima wataweza. Baba. Ingia tu mlishe, mfuate tu baba huko huko. Asante. Baba napokea ile keki. Zamu ya mama. Anawalisha wote kwa wakati mmoja. Asante sana. Lakini sasa picha hapa haijachukuliwa vizuri. Picha. Naomba pokea baba. Naomba pokea kwa niaba walishe baki na wazazi hao.
Umekusudiwa na Mungu. Mfalme, usiangalie wengine.
Haya. We. Aishie tu yani kusindikiza. Mwandaji wa keki naye apate chochote jamani. Wakupe kikubwa kikubwa na wewe mama, na mwili wote huo kweli wakupe kadogo.
Babaye na mamaye tunawajua. Sasa amepata wapi hekima hii kubwa, uwezo mkubwa, elimu gani? Sasa amepata na watu wengine
Haya MC, haya MC, haya MC. Taratibu. Haya, makofi na vigelegele kwa MC. Amungunye kidogo naye.
Sasa zoezi la keki naomba lifungwe. Mnaweza mkarudi. Alafu tutaendelea na ratiba ya kipengele kinachofuata. MC namba 1, kazi kwako. Asante sana.
Sante, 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 makofi na vigelegele. Kazi nzito kweli kweli. MC lakini ameibobea. Basi wakati huu tunaandaliwa salamu. DJ.
Kwa niaba ya ukoo wa kina Mwesya, kijana wetu, tunakushukuru kuonyesha tu ishara kwamba mtoto wetu tulikupenda. Furaha ya wazazi ni furaha ya. Kwa hiyo furaha ya wazazi ni furaha yako. Mtoto wetu
Itakuwa ngumu. Kwa hiyo imeandaa fedha ambayo ni shilingi 300,000 kwa ajili ya vitu hivi ili visafiri kwa urahisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Kayemba zetu, mkwe wetu, nasema Mungu akubariki. Asanteni, tunafikia hapa kwa heshima.
Asante, asante. Asante, makofi, makofi na vigelegele.
Shilinga. Chukua maiki, haina kazi. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa niaba ya ushirika wa Shilinga tumefurahi sana kwa kijana wetu kumpata mwenzi wake. Karibu sana Shilinga. Karibuni wazazi. Hatukwisa ukalilaka gari. Tutakula ugali humo. Mungu awabariki.
Basi naomba samani tulie kidogo. Wamenunua hii ndoo kwa ajili ya
Kwanza kabisa anasema asanteni kwa kunipokea, na pia napenda niwashukuru wazazi wa GRACE kwa kuweza kumlea mwanao kwa maadili mazuri. Naomba Mungu awabariki kwa yote. Lakini kingine napenda niwashukuru wanakijiji wa hapa kwa kumlea kwa namna moja au nyingine mke wangu mtarajiwa GRACE. Mungu awabariki sana sana sana. Pia napenda nimshukuru Mungu kwa kuweza kunipa ubavu wangu, na imani Mungu ndio aliyonichagulia ubavu wangu.
Makofi, makofi na vigelegele.
Kwa hiyo naomba aje alipokee. Kwa kunipokea. Mungu awabariki sana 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 sana. Karibuni Shinyanga, karibuni Lindi.
Asante sana, asante sana. Angalia keta kunero mashangazi keta ya nduruo. Ya.
Waga pembeni hao.
Haya mwingine. Hivyo hivyo.
Tayari asante.
Yes. Yes. Haya. Asante kabisa. Dada zako wote hao. Nije. Angalia wati ndani tutefunu nangu.